Viongozi wapya wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoani Shinyanga wametakiwa kushirikiana na serikali kuhakikisha hali ya amani na utulivu iliyopo nchini hivi sasa miongoni mwa Watanzania inalindwa na kudumishwa wakati wote. Hali hiyo imebainishwa na Naibu Katibu Mkuu wa Dini kutoka Makao Makuu ya BAKWATA jijini Dar es Salaam, Mohamed Said, katika mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa viongozi wa BAKWATA mkoani Shinyanga.
Baraza, nyinyi ni viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambao ni wasimamizi wa mambo ya Waislamu wote bila kujali huyu anatoka taasisi gani, huyu anatoka madhehebu gani, huyu ni rangi gani, huyu wa mkoa anatokea wapi. Waislamu wote wa mkoa wa Shinyanga wako chini yenu na wanawatarajieni sana kwa maongozi yenu na dira zenu ili waweze kupiga hatua ya maendeleo katika nyanja zote za huduma, ikiwemo elimu, afya na huduma nyingine za jamii. Aidha, wanawategemeeni sana katika maongozo yenu ili kuhakikisha kwamba amani na usalama na mujtama wa pamoja kati ya Watanzania unaendelea.
Kiongozi huyo amewataka viongozi hao kuiga mfano wa Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir na wafuate maelekezo yake anayatoa kila mara, ambapo yeye binafsi amekuwa bega kwa bega katika kushirikiana na viongozi wa serikali wa kitaifa.
Naomba viongozi wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga muige uongozi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali na mfuate maelekezo yake. Yeye katika nafasi yake akiwa kiongozi wa kitaifa, Mheshimiwa Mufti anashirikiana sana na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika suala zima la kuilinda na kuitetea tunu adhimu ya amani ya nchi yetu.
Mwenyekiti wa mkoa wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Shinyanga, ambaye pia ni shehe wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Ismail Habibu Makusanya, naye anapata fursa kutoa nasaha zake kwa viongozi wapya wa BAKWATA mkoani Shinyanga.
Mtazingishiwa, mtatukanwa, mtadharauliwa, lakini kubwa kwenu muwe na subira. Na ndiyo akasema msemaji kuwa mkimuona kiongozi anapendwa na watu, basi kimbieni kwa kiongozi huyo, jihadharini na kiongozi huyo, sio kiongozi. Kiongozi lazima achukiwe. Kwa hiyo na nyinyi leo hii, kuanzia leo hii mtachukiwa, lakini kitu kikubwa ni asabra, uwe na subira. Lakini lisabri hududun, subira vile vile ina mipaka yake.
Awali wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi ngazi ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga wanapata fursa ya kujieleza mbele ya wapiga kura ili kuomba kura.
Waheshimiwa wajumbe, nina nyinyi miaka 18, mnanifahamu kuliko ninavyojifahamu. Hamna mtu anayenitizama kisogo. Sasa nisipoteze muda. Kama Mwenyezi Mungu atawafikisha kuona kwamba bado nahitaji na nastahili kuwa na nafasi hii, basi Mwenyezi Mungu awaelekeze cha kufanya.
Hatimaye, baada ya zoezi la upigaji wa kura, msimamizi wa uchaguzi kutoka makao makuu ya BAKWATA Mohamed Said anatangaza washindi waliochaguliwa.
Sheikh Ibrahim Ramadhani Isa amepata kura zote 22. Hivyo kwa idhini niliyopewa na msimamizi mkuu wa uchaguzi BAKWATA ambaye ni katibu mkuu Ustadh Nuhu Jabir Mruma, nachukua fursa hii kwa matokeo haya kumtangaza rasmi mzee wetu Alhaji Ibrahim Ramadhani Isa kuwa ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha miaka 5 inayokuja kuanzia sasa. Walikuwa wawili na kura zilizopigwa ni 22. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ustadh Kheri Hussein Kheri amepata kura 1 na Ustadh Haji Nasor Amar amepata kura 21. Nachukua fursa hii kumtangaza Ustadh Haji Nasor Amar kuwa ndiye aliyeshinda nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa anayewakilisha mkoa wa Shinyanga.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.